Nakwambia nyinyi mnijui vizuri eh? Bafu. Katika maisha yangu mimi sipendi kabisa kuchezea familia yangu. Hayo masaa chaongea ofisini mnakuja hapa nyumbani kufuata nini? Wajinga wakubwa nyinyi.
Amefika muda sio mrefu dada yako, nimempatia mzigo wako akuletee bwana. Mimi sio mbabaifu, nakwambia siku zote ndugu yangu, niamini. Umenipatia pesa Jumatano, Jumapili hapa pesa yako kaka. Shukrani sana my brother. Simuona? Mimi ni mwaminifu kaka. Ukinikopesha hela lazima nirudishe kwa wakati kaka yangu. Sio sisumbua na tajiri Derek kama wewe. Eh, my brother. Eh, MC kidogo nakupigia kakangu.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo.
Umetoka wapi sasa hivi? Atoke wapi? Asubuhi nimemwambia mwanao huyo nisaidie kuosha vyombo, kanikimbia, sasa hivi ndo anarudi.
Wewe, hebu kaeni kimya. Mtoto wa kiume haoshi vyombo. Toka lini mtoto wa kiume kaanza kuosha vyombo? Dani, kaendelee na mambo yako.
Lakini mama, mimi nakwambia baba,
Mila za kwetu mtoto wa kiume haoshi vyombo.
Em, njoo hapa. Wa shida gani mzee ndani? Mbona tapika tapika? Wa shida gani? Haumwi? Hapana nini? Mbona unyoshe meza? Hapana siumwi au hapana nini? Nielewe nini yani?
Siumwi.
Haumwi sio? Na ujauzito?
Hapana.
Eh? Peke kako bwana, usinifiche. Njoo niambie bwana eh? Mdogo wangu. Usinifiche bwana, usiniogope na mdogo wangu. Ujauzito. Seti eh? Seti mdogo wangu. Sina kabia kuitwa anko. Seti. Kwa hiyo ujauzito? Eh? Pumbavu wewe. Kwa nini una ujauzito? Eh? Unadiriki kubeba ujauzito ndani ya nyumba yangu? Samaira. Ujauzito wa nani?
Sparo.
Sparo ndo kijana gani mimi sijata msikia hapa mtaani hapa. Anaishi wapi huyo kijana?
Hapa hapa mtaani.
Mtaani. Hapa hapa mtaani anaishi.
Ndio.
Ana kazi gani?
Hafanyi kazi.
Hafanyi kazi? Ah, mdogo wangu. Ah. Sasa nataka hivi, mguu wako mguu wangu, twende wote kwa huyo mpuzi mwenzio huyo. Umenielewa? Sasa hivi ninachomaanisha sasa hivi yani sasa. Mfanye hivyo kidogo na niko serious. Twende kwa mpuzi mwenzako.
Mambo.
Poa Zasha, karibu.
Asante.
Mbona umewahi sana leo? Na sio kaida yako.
Leo tu ni vile nimewahi kupika. Mbona umechafuka hivi hadi usoni?
Nilikuwa na kazi nyingi sana toka asubuhi, tunafunga funga matairi nini. Gari ndio imekuja sasa hivi hapa kama riziki tu.
Haya, pole, chakula hiki.
Asante, umeniwaishia sana leo chakula. Sasa hapa itabidi kwanza nimalizie hii kazi afu baadaye ndo nije nile. Sasa vyombo sijui utapata saa ngapi?
Nitapata baadaye, ila usichelewe basi kula.
Na mimi nikishamaliza tu hii kazi nitakula kwanza ili mradi mambo mengine yaendelee.
Sawa, bye. Bye.
Bye.
Twende kabisa kijingako. Unasemaje?
Ndo hapa kaka.
Yaani mtu alokupatia ujauzito anaishi hapa. Una akili kweli wewe kibakubaku? Hai, mwite. Mgongee hapo mwite.
Hayupo kaka.
Anaitwa nani? Lakini una uhakika anaishi hapa?
Ndio kaka, anaishi hapa.
Hebu njoo. Changanya hizi kwato zako uende nyumbani.
Vipi mzee baba? Hujamaliza kazi?
Kazi imeisha mzee wangu. Kazi imebaki kwako tu.
Poa, sikia. Kuna dada fulani katoka hapa. Ndio kule anaishilia, unamfahamu?
Ni demu wangu, kiufupi ni shemeji yako bro.
Basi poa, hongera bana rafiki yangu.
Shukrani.
Leo nimefurahi sana kuona uko katika mahusiano, nimeenjoy sana.
Kabisa.
Basi kila la heri, maana mimi kazi ikiwa nzuri tu mimi naamini utapata kazi nyingi sana kutoka kwako.
Karibu sana bosi wangu.
Basi poa poa, nashukuru, kila la heri.
Poa poa kiongozi.
Niambie ndugu yangu. Wewe yani dada jana kani kera.
Ha?
Hivi kwa nini kutushindishana njaa si mpaka saa zile?
Yule akishachukua hela ya mkopo anakuwaga msumbufu kama nini, na sijui kama atalipa. Karibu shoga yangu. Mume wangu, habari za kushinda?
Shem.
Ah, niacheni tu.
Karibu tupo ndugu yangu. Karibu ndani.
Haya, asante.
Karibu ndugu yangu. Mambo yanaendaje?
Safi. Haya, wewe milioni 5 zote zile shoga yangu unafanyia nini?
Yaani hapo ndo pa kuwaza tunafanya nini?
Mimi nakushauri milioni 3 chukua mbuzi.
Kabisa.
Shoga yangu mimi nimekuja tu kukuona naondoka.
Haya, karibu.
Shemeji, tunaenda.
Haya, nendeni.
Makubwa.
Hivyo hivyo pole pole maisha yanaenda, tutafanyaje? Karibu.
Kumbe ni wewe. Imekuwa bahati sana kukutana na wewe. Unaishi wapi?
Mimi naishi hapo karibu na kwa Mangumbe.
Oh. Basi sawa tu. Naomba uwe rafiki yangu Dani. Shikamoo mama. Shikamoo baba.
Wewe adabu umeipata wapi? Heshima hiyo umeipata wapi? Mimi ndio baba mwenye nyumba, unaweza kumwamkia mama maana yake nini? Wewe una akili timamu kweli?
Samahani baba.
Sio samahani.
Nimekosea, naomba unisamehe.
Eh, ndio umekosea. Haya, ongea, una shida gani?
Naitwa Deriki. Ni kijana wa mtaa wako huu.
Hebu urudia tena, unaitwa nani?
Naitwa Deriki. Ni kijana ninayetokea huu mtaa. Kama zilivyo taratibu za Kiafrika, ukimpata binti ni lazima uende kwa wazazi wake ukajitambulishe. Baba, kiukweli nimetokea sana kumpenda binti yako. Na niko tayari kutoa mahari, kuhangaika kwa kila design yoyote. Na kama baba utakubalia ombi langu, nitahakikisha hiki kibanda nakirekebisha. Hata zile mikopo ambazo nimesikia kelele nitahakikisha na fix fix mambo yote. Yaani kiufupi sihitaji baba uishi katika shida. Nisiende mbali. Nina mapenzi ya dhati na mtoto wako. Ninahitaji
Mimi nataka hilo neno la mwisho.
Yaani
Eh?
baba, mimi nina mapenzi ya dhati.
Kwa rudia hilo neno la mwisho. Unasema? Unasema?
Baba, ninahitaji nimuoe binti yako.
Ah. Yaani unahitaji kumuoa binti yangu. Sio? Hebu rudia.
Ni kweli baba.
Unataka kumuoa binti yangu. Yaani wewe umekuja kunitukana nyumbani kwangu sio? Nakuuliza swali. Unajua mila za Kiafrika? Kuja kuniambia mimi unataka kumuoa binti yako. Sasa kama utakuja kulala na mimi. Wewe una kitu sababu kweli wewe?
Mzee, ujue mimi niko na pesa mzee.
Hizo pesa zako peleka huko wajinga wenzako. Wewe unijui vizuri mimi. Peleka kwenda. Pumbavu wewe.
Dalali Mbonde, mwenzio nimekuja hapa nina shida. Na shida hiyo wewe ndio wa kunisaidia. Na shida na chumba cha shilingi 7,000.
Hivi una akili wewe? Alokuambia kuna vyumba vya shilingi 7,000 hapa nani? Yaani vyumba ambavyo vina bei nafuu, shilingi 25,000 mpaka shilingi 30,000. Unaniletea habari za shilingi 7,000 kweli?
Hapana. Sio kwamba nadharau kazi yako kaka.
Sasa kumbe nini?
Lakini kutokana na mazingira yalivyonibana, hivyo sikuwa na namna yoyote ile ya kufanya.
Cha kukusaidia kuna chumba pale ambacho hakina umeme hata maji. Maji utaenda kununua kwa jirani na shilingi 15,000. Kama utakuwa unakihitaji nitakupeleka.
Basi sawa kaka. Mimi hata kama nikipata hata chumba cha namna hiyo, mimi nitashukuru sana.
Sawa, ila usisahau kuwa mimi ni dalali. Kuna mwezi mmoja hapo mjomba. Sawa?
Sawa sawa sawa, haina shida. Hilo limeisha kaka.
Poa.
Asante, nashukuru sana. Haya.
Oh. Baby. Karibu. We mhudumu.
Ah, sasa mhudumu wa nini? Mimi leo niko na haraka hata sitaki kukaa.
Ukae vipi bwana, toka tukae hapa tunywe kidogo tuongee ili mambo yetu yaende fresh.
Amna, leo sina muda wa kukaa sana, toka siku nyingine. Si unajua na haraka haraka. Nimetoka kwa hata sijala.
Kwa hiyo
nimekuja kuchukua ile mzigo baby. Si unajua anavyonisumbua kule, wewe acha tu.
Mzigo.
Hey baby, kama hujui tena mzigo gani?
Najua ila kuna vitu kidogo vimeingiliana. Sasa ninachotaka kidogo
Baby. Ndo nini sasa? Kitu gani hichi? Yaani baby kwenye hela yote nilokuomba ndo umenigia kiasi hiki?
Hiyo ni kwa ajili ya nauli, lakini nipe nafasi kama siku moja mbili.
Muda mrefu na unajua ni ada ni kwenye 2.5 milioni baby, ndio hii 20,000 kweli? Yaani hata robo hiyo hela haijafika. Sure baby, uko serious?
Nimekwambiaje kwa nipe siku mbili moja. Afu nita clear tu hiyo.
Baby, yani mimi nimekuja, umeniita hapa, mimi najua unakuja kunigea nikalipe ada. Ndio kiasi hiki. Kweli baby? Uko serious? Au ndio umepata mtu mwingine unakuwa unamgaia hizo hela?
Hapana, hapana.
Sasa hapana baby, unaniita afu unakuja kunigea 20,000 unaniambia nauli kweli?
Nivumilie siku nakwambia tu kuna mtu hapa, kuna kiwanja changu kinauzwa. Hii siku hii naweza ni kesho tu tukikaa hapa sasa tena ingekuja baadaye.
Basi shika hivi. Hiyo siku moja mbili ukipata hiyo hela utanipigia nje niichukue. Mimi siwezi nikaenda kutoa ada 20,000 baby kweli? Kwenye yani hata robo haijafika. Ah, umeniuzi. Kwa heri. Kwa heri.
Hivyo unaondoka kweli? Eh? Unaondoka kweli?